Jaji Mkuu Martha Koome ameonyesha ari ya kufanya kazi kwa karibu na aliyekuwa spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi baada ya kuapishwa kwake kama mwanamemba wa huduma za mahakama JSC. Koome amesema ana uhakika wa huduma bora kutoka kwa Muturi kwani anamfahamu kama mchapakazi na ambaye ana uhusiano mwema wa kikazi na wenzake katika huduma za mahakama.
We in the Judicial Service Commission, and indeed the entire justice sector, because you are the titular end of the bar, are delighted with your appointment. And having worked with you closely in your previous tour of duty as the Speaker of the National Assembly. Moreover, we recall your formative years when you served as a magistrate in this very building, rising to the position of a principal magistrate before you successfully vied for a political seat as a member of the National Assembly representing Siakago constituency, which you successfully did between 1999 to 2007. I am certain you will be a valuable team player in the Commission, and you will serve as a link between the Commission and the executive branch as we work towards the realization of the constitutional mandate of the Judicial Service Commission.
Msajili wa mahakama Anne Amadi pia aliunga mkono matamshi ya Koome na kusema uapisho wa Muturi umefuata vigezo vyote vya katiba na wanasheria, huku Muturi akitarajiwa kuwa kiungo kikuu kati ya afisi ya rais na mahakama.
Article 74 of the Constitution demands that before assuming a state office, acting in a state office or performing any functions of a state office, a person shall take and subscribe the oath or affirmation of office in the manner and form prescribed by the third schedule or under an act of parliament. Members of Chapter 15 commissions such as the Judicial Service Commission are designated as state officers to whom this article applies.
Amadi alitekeleza uapisho wa Muturi kama mwanamemba wa Tume ya Huduma za Mahakama JSC.
Justin Bedan Njoka Muturi to take his oath of office as member of the Judicial Service Commission.
I, Justin Bedan Njoka Muturi, having been appointed under Article 171(2), paragraph E of the Constitution of Kenya as a member of the Judicial Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my knowledge and ability, discharge the trust, perform the functions, and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome amemtaka mwanasheria mkuu kutumia sauti, mtazamo na maoni yake ili kunadhifisha tume hiyo ya huduma za mahakama ili utendakazi wake uwafae wananchi ipasavyo.
Let me also observe that you are joining JSC shortly after the Commission launched and began implementing our strategic plan 2022-2027, which provides us with a strategic guidance in the quest to realize our vision, which is a commission of excellence in promoting an independent, transparent, and accountable judiciary.
Muturi atahusika kwenye uajiri wa wanamemba wa mahakama na pia kudumisha nidhamu katika mahakama za humu nchini. Muturi ameurithi wanasheria kutoka kwake Paul Kihara Kariuki aliyehudumu katika serikali iliyopita. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.